في أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معاشر السادة، أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول عليه الصلاة والسلام عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك، إلى آخر الحديث. أيها المسلمون الكرام، kwanza twazirudisha shukrani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha mimi na wewe na ambao hawakupata nafasi kama hii ya kuhudhuria mahala kama hapa kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani na kukamilisha. Kutoka kukamilisha mpaka leo ni wiki mbili, walillahi alhamdu wal minna. Kadhalika kutupa taufik na kuweza wale ambao kwamba wameweza kujidhatiti na kuzifunga sita Shawwal mpaka sasa kuna walomaliza, mpaka sasa kuna wanaoendelea, na bado kama hujafanya hilo, siku bado ziko mpaka mwezi huu kwenda kumalizika. Ayuha almuslimuna alkiram, unwani ya maudhui yetu leo hii ni neema ambayo kwamba ni neematun thamina, neema yenye thamani. Tuifanyie nini neema iliyokuwa na thamani kubwa kwa Muislamu, neema iliyokuwa na thamani kubwa kwa mwanadamu, ambayo kwamba neema kama hii sisi sote leo hii twaichezea, sisi sote leo hii twaifanyia dhihaka, sisi sote leo hii hatuithamini kama namna ambavyo kwamba tunaambiwa ni neema ambayo kwamba ina thamani na ni neema kubwa sana. Neema yenyewe ni neematul waqti, wakati. Na tunapozungumza wakati, twazungumza maisha ya mwanadamu. Tunapozungumza wakati, twauzungumza umri wa mwanadamu, masiku anayoishi mwanadamu. Je, ayathamini, ayatambua, au tambua umri wake, au thamini umri wake, na anayatambua masiku yake, na anayathamini masiku yake mwanadamu? Wakati ni kitu bora sana, na ndiyo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuzungumza wakati ndani ya Qur'ani, kila anapoutaja wakati utaukuta ameanza na kiapo. Ukizisoma ayat za Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asri, wal asri, wallahi na apa na wakati wa alasiri, wal laili, wallahi na apa na wakati wa usiku, wadhuha, wallahi na apa na wakati wa duha. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuzungumzia wakati ameanza na kiapo. Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala aanze na kiapo na ni nini hikma yake? Maulama almufassirun wakiongozwa na khibru al-umma Abdullah ibn Abbas asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi na kitu chochote isipokuwa kitu kile kina thamani na kitu kile ni kitukufu. Ndiyo maana utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyazungumza masala ya wakati akaanza kwa kuapa, kuonyesha kwamba wakati ni kitu chenye thamani, umri ni kitu chenye thamani na wakati ni kitu bora. Ule wakati ambao mimi na wewe twauchezea, mimi na wewe hatuthamini, mimi na wewe twaona si lolote si chochote, basi huo wakati Mwenyezi Mungu ni kitu bora mbele. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, anasema wal asri innal insana lafi khusr. Wal asri, na apa na wakati wa alasiri. Wal asri, na apa na zama za alasiri. Zama bado ni ule ule wakati. Innal insana, kinachoapiwa huku wakati huu wakati, mbona Mwenyezi Mungu akasema yuapa na wakati? Asema innal insana lafi khusri, ndani ya huo wakati, ndani ya huo umri, ndani ya hayo masiku anayoishi mwanadamu, innal insana lafi khusri, mwanadamu yuko ndani ya hasara. Lakini je, ni wote? La, Qur'ani ikatwambia illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao kwamba wameamini, wamekuwa na imani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha hawakukoma tu kwamba sisi tumeamini, la, wa amilu salihat, na wakafanya na mambo mema. Ina maana ndani ya wakati kama ule wakautumia wakati wao vizuri, wakautumia wakati wao kutekeleza yanayomridhi Mola. Ndiyo hao ambao wamekosa kuhasirika ndani ya wakati kama huo ambao Mola ameuapia. Kinyume chake, yoyote ambaye atautumia wakati wake katika mambo ya maasia, atautumia wakati wake kumaasi Mola, kupiga vita Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa ameingia katika hasara ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Al-Qur'an. Tunapozisoma ahadith Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abi Huraira asema ightanim khamsan kabla khamsin, patiliza mambo matano kabla hayajakufika mambo matano mengine. Mambo matano haya ina maana patiliza nyakati tano ambazo kwamba nyakati hizo utazitumia katika mambo mazuri, utazitumia katika mambo ya kumridhi Mwenyezi Mungu, utazitumia katika mambo ambayo yatakwenda kukuokoa wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla haujafikwa na mambo mengine matano ambayo yatakwenda kukupa wewe hasara mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo la kwanza, Patiliza shababa, umri wako wa ubarobaro, umri wako miaka 25, 30, 35 mpaka 40. Bali maulama wakahesabu kwamba umri wa barobaro unaanzia kutoka kubaligi miaka 18, yani 15 kwenda mpaka kufikia miaka 40. Kuna wengine wamekomea 50, bado ni barobaro. Je, mimi na wewe tunapoangalia miaka hizi kuanzia 18 au 15 mpaka 40, 45 mpaka 50, tuko mabarobaro wangapi? Na ndani ya miaka hii leo tumesherehekea, twasherehekea birthday ngapi? Tuna miaka mingapi? Twasema tuna miaka 30. Naam, taban, kutoka kubaligi, kutoka miaka 15 mpaka ukafikia miaka 30, pengine miaka 15. Hii miaka 15 umefanya nini la kumridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Umefanya nini la kujiokoa na hasara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini umelifanya? Au tumebakia tu pale pale, kiriba goji goji kiriba, twazunguka huku tukirudi, nikipia hiki tuzunguke hivi, turudi, tuje tukome hapa, turudi hivi, tukome tena pale pale katika maasi. Unapowasoma Ashabul Kahf, Mwenyezi Mungu alipowasifu akasema nini? Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wale walikuwa ni mabarobaro. Innahum fityatun, hakika wao ni mabarobaro, ni vijana wa kisawasawa walokamilika. Amanu birabbihim, wameamini, wamemwamini Mola wao. Wazidnahum huda, thawabu na thamani ya imani walokuwa nayo na yale matendo mema walikiyafanya ndani ya wakati wao, wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu. Mabarobaro ni wengi na ni mengi ambayo tunaposema barobaro, barobaro katika mujtama ni mtu anayehitajika sana, na lau tukisema tumhesabu barobaro katika mujtama, basi itakuwa ni mada nyingine mpya yahitaji Ijumaa yake. Lakini tutosheke kwamba patiliza, Mtume asema patiliza wakati wa ubarobaro, huu umri ambao kwamba una afya yako, shababa kabla harami, upatilize ubarobaro, afya unayo, fanya mazuri, fanya mema, fanya jambo kila ambalo unaona hili ni zuri, litakwenda kunisaidia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kabla haujakufika wakati ule ambao utarudi ardha lil umr, utarudi uwe ni mtu ambaye huna afya, ni mzee, ushazeeka tena, viungo havina harakati yoyote. Usingoje wakati huo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la pili, sihata, una afya leo, wewe ni mzima, watembea hapa waingia sokoni, watembea hapa mpaka markiti, watembea hapa mpaka feri. Patiliza wakati huo, sihata, wewe ni mzima, hujakuwa mgonjwa. Ukitaka kujua thamani ya afya, ukitaka kujua thamani ya siha, ukitaka kujua thamani ya hizi nguvu tulizonazo, ingia hospitali, ingia wodi, tembea katika wodi kama zile, ona watu wanavyotetea afya zao, angalia watu wanavyopigania afya zao, angalia namna watu wanavyopigania siha waipate. Mimi na wewe leo tuichezea. Kuna watu ndani ya mawodi watamani kwamba lao watapata sekunde moja aifanyie kazi, watamani.
Yani ile sekunde moja, pepesa ya jicho, aifanyie kazi wakati kama ule. Mimi na wewe leo twapata jisali zima na afya, lakini twacheza. Badala ya kufanya mazuri twaenda katika maasi, badala ya kufanya mema twaingia katika mambo mabaya. Mtume amesema sihata kabla sakmi, patiliza afya uliokuwa nayo wakati huo, upatilize, ufanye mazuri, fanya mema, fanya mambo ya kufanya ibadat, sali kama ni kusali, funga kama ni kufunga, toa kama unacho, fanya yale mazuri kabla hujafikiwa na maradhi, kwa sababu ukifika wakati wa maradhi utakuwa tena hauna lolote unaloweza, haraka yoyote itakuwa basi tena wewe ni mgonjwa, ushakaa mahala moja. Jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anahesabu, anasema waghinaka kabla faqrik, patiliza zamani unapokuwa na mali, zamani unapopata chochote, patiliza kukifanyia kazi jambo zuri kabla haujafikwa na ufukara ukawa unajuta kwamba laiti ningelikuwa wakati ule nina mali nikayafanyia kazi. Patiliza wakati ukiwa na mali. Leo ni wangapi na wangapi wana mali, ni wangapi na wangapi wana pesa namna walivyokuwa nazo, lakini hebu tuhesabu, tuangalie tu kwa haraka haraka, wafanya nini, wayafanyia nini? Utakuta yuko tayari mtu kuenda kutoa mali yake katika jambo la maasia, yuko tayari mtu kwenda kutoa mchango wake kujengwe nyumba ya maasia, yuko tayari mtu kufanya jambo lolote la kumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mali aliyopawa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo yule Ibrahim bin Adham alipoambiwa na mmoja katika mabwana, akamfuata akamwambia, hebu nipe nasaha. Mmoja katika nasaha akamwambia yule bwana, ikiwa wataka kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wataka kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi hebu angalia popote ambapo hakuna anayekuona, hata Mwenyezi Mungu hakuoni, alafu nenda kamwasi. Yule akaangalia, hakuna mahala isipokuwa Mola ataniona. Kaambia, ikiwa hilo limekushinda, ikiwa wataka kumwasi Mola, usile riziki anayokupa Mola, tafuta riziki yako wewe ambayo utajiruzuku mwenyewe. Akaona hakuna hilo, hawezi. Amwambia, ikiwa wataka kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ondosha kila kilichokuwa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu weke vyako ndio muasi Mola Subhanahu. Mwambia, kwa hakika hizi ni nasaha ambazo zimenitosha, na akawacha maasi, akasema kuanzia leo siwezi kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi na wewe tupata nyakati nzuri, tunao wasaa mzuri, lakini twenda kuyatumia mali yale kwa makosa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mwanadamu atakapokuja kufufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, akasimama mbele ya Mola, hatoweza kuondoa unyayo mtu yoyote isipokuwa aulizwe mambo manne. Mambo manne haya, jambo moja wapo asema amalihi fima kasabahu ainama kasabahu wa fima anfaqa. Ataulizwa kuhusu mali aliyoyachuma. Kwanza ameyachuma kwa njia gani? Ni halali? Ni haramu? Na ikiwa ni ya halali, fima anfaqahu, step 2, utaulizwa umeyatumia kuyatoa kwa njia gani? Ikiwa mali ni ya halali, ndiyo umefuta jasho lako, ndiyo. Je, umeyatoa kwa njia gani? Umeyatoa kusaidia msikiti, Umeyatoa kusimamia mayatima, umeyatoa kusaidia watu kusoma, umeyatoa kusaidia wajane, au umeyatoa katika maasi? Ndio yale ambayo mwenye Mtume anasema ghinaka kabla fakhrik. Jambo la nne, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema faragha kabla shughuli, patiliza wakati una nafasi, dakika 5 zisikushinde wewe kuswali, ndugu yangu Muislamu. Dakika 10 zisikushinde wewe kukaa ukamtaja Mola. Dakika 10 zisikushinde wewe kufanya jambo zuri. Sisi tunapata dakika ngapi? Tupata masaa mangapi? Tuchezee. Mtume anasema patiliza wakati ule una vijidakika, fanya mazuri kabla hujafika wakati ambao utakushughulisha. Wangoja siku ishapigwa parapanda, ishatokeza jua min maghrib laelekea mashariki, hapo ndio wakimbilia kwenda kufanya mazuri. Kalla yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Takuwa hakuna wakati, umeshaingia katika shughuli. Wewe ngoja nini ndugu yangu Muislamu? Na hasatan sisi mabarobaro tuna nyakati nzuri. Wewe waishi kwa babako na mamako, waishi nyumba ya mamako na babako, haulipi kodi, haujahesabiwa katika kutoa chakula, lakini unashindwa kutumia wakati mdogo kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Twashindwa. Twashindwa. Mtume anasema upatilize wakati huo kabla hayajakufika wakati ambao utakuwa mashughul. Mtume anasema jambo la tano, wa hayataka kabla mauti, patiliza uko hai, usingoje ufe, usingoje kufa. Wangoja kufa ndio uje useme rabbi rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan. Mwenyezi Mungu anakuambia kalla kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Kalla, hapana, hakuna sekunde hata pepesa ya jicho hutaipata. Innaha kalimatun, hakika neno hilo la rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, waambiwa ni kalima ambayo imezungumzwa na wengi. Tulia, subiri yaliyoko mbele huko. Si ulicheza, ulikuwa barobaro ukacheza, wewe ulipata umri mrefu ukacheza. Innama nu'ammirukum, twawapa umri mrefu ambao kwamba yatadhakaru fihi man tadhakkara, atakumbuka mwenye kukumbuka ndani ya umri huu. Umeishi miaka 60 haukufanya mema, kisha wangoja ushafariki ndio leo rabbi irji'uni, ukafanye nini? Miaka 60 haikukutosha, sekunde moja itakutosha nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema badir bil a'mali sab'a, kimbilia kufanya mambo saba, yani nyakati saba. Mtume anaeleza mambo haya, anasema hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, je, mwangoja mpaka mweni mafukara hohe hahe fuke, hamwezi lolote, hamna lolote, umebakia wangoja kupawa, hapo ndiyo utoe? Kalla, usingoje wakati unachotoa. Au ghinan mutghiyan, au wangoja upate mali mengi. Hata ukawa unangoja upate mali mengi, huwezi kupata, huwezi kumfika Karuni. Karuni alikuwa na mali, lakini mali yale yalimpeleka fakhasafna bihi wa bidarihi arda. Adabu yake alipata nini?
Kilimpelekea kibri na kujiona na nini, fakhasafna bihi wa bidarihi, yeye mali yake nyumba yake akadidimizwa ndani ya mchanga. Ukiwa una mali huwezi kuwafika kina Firaun, lakini leo hii amebaki ni historia. Ukiwa na mali huwezi kuwa na mali zaidi mmoja katika watu au katika viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata tukawa na mali hatuwezi kupawa mali kumfika Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam. Yeye aliomba hasa ufalme ambao la yanbaghi li ahadin min ba'di, hautapawa mtu mwingine baada yake yeye. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mimi siku nilipokwenda kwa Mwenyezi Mungu katika Isra wal Mi'raj, nilipopawa chansi ya kuomba, nililiacha lile jambo kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nina uwezo wa kuomba nipawe, lakini asema nilikuwa nimelinda heshima ya ndugu yangu Suleiman alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahad. Kwa hivyo tuwe na mali tutakavyokuwa nayo, lakini mali yale tuyatumie katika mazuri ili yatuokoe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akayahesabu, akawa anasema au mautan mujhizan, au mwangojea muwe ni watu ambao mmekufa, ushaandaliwa, wapelekwa makaburini, watu wa kubeba waenda nayo msikitini kukusalia, wakupeleka wakakuzike. Hapo ndiyo sasa wataka kufanya mazuri. Hakuna, hakuna. Mtume akawa anaeleza miongoni mwa mambo aliyoyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema awidajjalu, je, wamsubiria Dajjali atoke aje? Leo tuna madajjali wangapi? Hata kabla ya huyo kiongozi, madajjali tuliokuwa nao ni wengi, ni wengi. Tuyaona ni mangapi yanayofanyika leo hii, watu wauawa ovyo ovyo, nafsi zile. Na kazi moja ya Dajjali ni kuja kuua. Sasa kama si Dajjali huyo nani? Kwenda kuwaua watu tu kwa bila sababu. Dajjali tunao tayari, twasubiri yule wa Mungu aliotuandalia, huyo tu ndo hajaja, lakini wengine wasaidizi wako ndani. Chekelecho kwa lugha zetu fupi, wako online. Kwa hivyo awidajalu, Mtume akasema fasharrun ghaibun yuntadhar, ikiwa kuna jitu ovu, kuna kiumbe kiovu katika ardhi kinachongojewa ni Dajjal. Au basi mwongojea au saatu wasaatu adha wa amar, mwongojea kiyama. Kiyama kifike ndio sasa mwataka kutoa zaka. Kiyama kifike ndio sasa wataka kutoa sadaka. Kiyama kifike ndio wataka kusali. Kiyama kifike ndio wataka kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kuwa ikiwa tasubiri wakati huo wa kiyama, Mtume asema la taqumu saatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha fa idha tala'at wa ra'aha an-nasu amanu ajma'un hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khayra. Angalia, Mtume asema ikiwa mwangojea kiyama, kiyama hakitosimama mpaka jua litoke magharibi kuenda mashariki, na wakati huo kiyama kikisimama, kila mmoja atakuwa ni mu'min, kila mmoja atakakuamini, kila mmoja atakakuwa Muislamu. Mtume anasema wakati huo la yanfa'u nafsan imanuha, atakayeamini wakati huo haitomnufaisha imani yake. Lam takun amanat min qabl, ambaye hakuamini kabla ya hapo, Kabla tului shamsi min maghribiha. Ikiwa hujaamini leo hii jua latoka mashariki kwenda magharibi, wangoja jua litoke magharibi huenda mashariki. Ndugu Muislamu, hakuna zaka itakunufaisha, hakuna sadaka itakunufaisha, hakuna funga itakunufaisha. Wakati huo Mtume anasema milango yote ya tauba huwa imeshafungwa, hakuna zaka itakubaliwa kwa sababu milango imefungwa. Hakuna saumu itakubaliwa, milango imefungwa. Hakuna sala itakayopelekwa juu isipokuwa milango imefungwa. Ndiyo ule wakati yauma yafiru almar'u min akhihi, ambao mwisho Mtume Mwenyezi Mungu anasema yauma idhin sha'nun yughni, kila mmoja atakuwa ana mambo yake yanamshughulisha. Mtume katika hadithi nyingine anasema hal tanduruna, au katika riwaya nyingine anasema thalathun idha tala'at la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Mambo matatu, dalili tatu, nyakati tatu zikifika hizo, hakuna chochote kitakwenda kupita wingu wa dunia, hakuna. Itakuwa kila ukifanyacho ni cha kwako wewe, ubakia nacho, hakuna returns zinarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zile files zote zishafungwa, zimepelekwa, imeenda kuandaliwa ile faili kubwa. Sasa wakati huo Mtume anasema ni gani? Wakati kiyama kitakaposimama, yani jua kutoka mashariki magharibi kwenda magharibi mashariki, wakati atakapotokeza Dajjali na wakati atakapotokeza mnyama ambao ni mkubwa, mnyama ambaye kwamba ni tukimsifu sasa hivi ni darsa mpya. Yaani haya yote matatu tukianza kuyadondoa dondoa yote ni khutba zahitaji wakati. Ikhwa al-amaji, mshairi mmoja anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa' linafsika qabla mautik, farfa' linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umru thani. Sikiza haya maneno ya huyu mshairi, anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu, mgongo kupiga mapigo ya moyo wa mwanadamu, heartbeat inavyogonga ule moyo wa kwambia qailatun lah innal hayata daqaiqun wa thawani. Wewe ishi, tembea, muasi Mola, fanya zinaa, kula mairungi, kula migoka, vuta bangi, lakini moyo kila ukipiga wakwambia innal hayata, huu uhai unaochezea wewe, dakaiku ni vijidakika tu, watawani na vijisekunde. Kila ukigonga wakwambia innal hayata daqaiqun wa thawani, haya maisha, huu umri unaochezea ni dakika, vijidakika vya kuhesabika, wathawani na vijisekunde. Ukitaka kulijua hilo, hebu angalia tu mtu anaposhikwa na kichwa cha kuuma cha sekunde 2 huwa vipi? Hana amani, sekunde hana amani, kichwa cha kuuma. Je, leo ukiingia katika sakratul maut, ndio Nabii Allah No ameishi umri mrefu, lakini siku alipofariki akawa moja katika watu wakubwa wakamuota, akamuuliza, wewe Nuh umeishi umri mrefu miaka 900 kasoro 50 kuingia 1000, je, hebu tusifie ulimwengu raha ya maisha ya umri ulioishi. Asema sikizeni, umri nimeishi kweli miaka 950, lakini asema umri nilioishi miaka yote hiyo ni sawa na nyumba iliyokuwa na milango miwili, Mbele na nyuma, nimeingia kwa mbele nikatoka kwa nyuma, nikasahau na hayo maisha. Leo sisi tuingia nyumba ngapi zina milango miwili? Tushatafakari haya. Kwa hivyo qailatun la, ule moyo kila ukigonga wakwambia hakika maisha unayoishi ni dakika na sekunde. Basi yakwambia farfa linafsik, iinue nafsi yako, itukuze nafsi yako, baada maut, kabla mauti, kabla hujafa, yani ifanyie mambo yenye kuiweka juu nafsi mbele ya Mwenyezi Mungu kabla hujafa, usingoje kufa. Dhikraha, utukufu wake au utajo wake. Fadhikru lilinsani, kutajwa kwa mwanadamu. Umru thani, ni umri wa pili. Leo twasoma vitabu vingapi? Leo twaisoma masahif. Kuna masahif zimeandikwa rasmi la Uthmani. Sayyidina Uthmani amekufa lini? Msome ndio utajua kwa nini leo tumtaja. Twasoma kina Imamu Shafi'i, vitabu vyao walioviandika, amekufa lini Imamu Shafi'i? Lakini leo kila tukimtaja twaona kama kwamba amekufa jana asubuhi. Al-Imamu Malik twavisoma vitabu vyake, kila tunapomtaja ni kana kwamba amekufa jana. Kwa nini? Kwa sababu wametumikia umri wao katika mambo yenye kuweka nafsi zao juu. Malizia na mshairi mmoja anasema, kama kutoa nasaha, anasema naruhu wa naghdu lihajatina, naruhu wa naghdu lihajatina, wa hajatu man asha la tanqadi, tamutu ma'a almar'i hajatuhu wa tabqa alhajatu ma baqi. Naruhu wa naghdu lihajatina, sisi twapambazukiwa, twachowa na jua, kila mmoja na haja zake, hana haja na akhira, hana haja na Mungu, kila mmoja akimbilia nafsi yake. Twenda wapi? Maisha yatatupeleka wapi? Haya, hizi anasa tunazozifanya zitatuweka wapi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mshairi huyu anasema wa hajatu man asha la tanqadhi, hazitoisha. Asema tamutu ma'al mar'i hajatuhu, mtu hufa na haja zake, ana uhitaji wa 10,000 na iwafa hivyo hivyo, na tuenda kukuzika na wahitaji 10,000, badala ya 10,000 twakusabia pengine zikifa sana ni 5,000. Wa tamutu ma'al mar'i hajatuhu wa tabaka hajatu lahu ma baqiya. Haja za mtu wakati wowote, hata kama umebakia hukufa, kaa kitandani, wewe kuwa ni gogo tu, ugeuzwe huku ugeuzwe huku, bado utakuwa unahitaji vile vile. Ikhwa al-amajid, wakati hasa sisi mabarabara, umri siwo, umri usituhadae, ubarobaro usituhadae, kisha tukadai barobaro. Hakuna cha barobaro. Tumia huo barobaro, tumia ubarobaro. Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kutumia wakati kwa uzuri. Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika wakati wetu. Mwenyezi Mungu atupe himma kufanya mema katika wakati huu ambao tuko ndani yake. Biidhnillah, Mola akituafikia tuje tuangalie huyu barobaro ana mafungamano gani na mujtama, ikiwa tutapewa nafasi kama hiyo. Mwenyezi Mungu abarikie. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal
والمسلمات والمؤمنين أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله.